Alhamdulillah, kama qila bi ni'matihi tatimu as-salihat. Hii neema kutimu ni kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka na kwa nia njema za wenyewe na za waliohudhuria. Kuna ada, kuna dasturi, kuna mazoea ambayo bwana harusi akisa kufungiwa akdi huwa na kitu chenye kuitwa kalima, kilma, neno, nasaha. Na hapa pakiwa kuna nasaha, basi si nasaha ya kunasihiwa bwana harusi. Hii ambiwa ni sabiqun li awani, ishapita au ishatangulia. Wamnasihini au kitu gani, na tanga liko yula mongoti, sasa yao litakata likikata bahari, hakuna cha kuhusiwa tena. Ni kwamba chombo chalikuwa kimizie kutayarishwa kila kitu, na ikiwa ni kutoa pongezi, basi hakika pongezi ni ya ndugu yetu Sayyid Abdul Samad bin Sayyid Nasir bin Sayyid Abdullah bin Sayyid Tayyib Basakuti na Abu Bakar bin Sayyid Muhammad Badawi, maarufu wenyewe tumuita Bakari Dini. Hawa ndio wakupewa pongezi. Nasaha ya bwana harusi, tuna imani kwamba ilmu alhali ishapitiwa, ishasomwa. Mimi nenda kuoa yatakiwa nini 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 nini, hutoambiwa hapa. Toka alipotoka yeye ni kama soroto lonena, mashua bado kukata tanga tu. Ama As-Sayyid Abdul Samad na Abu Bakar bin Sayyid Muhammad, tukiwapa pongezi ndipo mahala pake na ndilo lihitajiwalo, na nina hakika yula kuwa mume alikuwa na mume hudhuria, iwe zaidi ni kutoa pongezi kwa hawa wazazi wawili wa upande wa mume na upande wa mke, kutuonyesha kufaulu na kuwafikiwa na kuweza kutekeleza wajibu wa mzazi kumuea au kumlelea kijana chake na binti yake, wakawa watakuwa katika tini ya taa mpaka kusikilia maksadi haya, wakawa yeo watatangamanishwa. Basi sisi ni kuambia tuwapa pongezi. Bwana harusi hatumpi nasaha insha Allah taala, kama sura tulizungumza. Mmetuonesha mfano mwema wazazi wa malezi mema ya kuwapa vijana wakawa wako katika taa, wako katika kusikiza, wako katika kufuata, sawa baba, sawa baba, mpaka wakasikilia kiwango hiki. Hii ni kazi kubwa, ni kazi kubwa kwa ambaye aufahamu ulimwengu tunaoishi sasa, wazijana kuifanyia waitake yalo na kutojali na kutozingatia kwamba mimi nina wazee wawili ambao kwamba Mola baada ya kuhukumu yeye aabudiwe akatwambia wabilwalidaini ihsana, wazee wawili wafanyiwe ihsani, kutiiwa, wakawa hawatofanya jambo ila kwa amri yao, wakasikiza nasaha zao, wakafuata waliolitaka, Wakaingia katika adabu njema, masomo mema, mpaka wakasikilia maksadi ya kutangamanishwa zawadi. Hapa pia tuna ada, na hatuyafanyayo yote ni ada. Tukisa kumaliza huwa na kitu karamu. Karamu mina takrimi, kuwa kirimu. Lakini kweli tuweza kutoa karamu gani ambayo kwamba itakuwa ni sawa sawa na uzito wenu wa kuhudhuria mahala hapa? Lakini ni ada na ni sunna. Kwa ajili hiyo pengine kitatoka kichache, kijalieni kiweni kingi kwa sababu ya mwitiko wenu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioa alowaoa kwa lengo la kuwahifadhi, na haya yajulikana katika tarikhi. Katika jumla alowaoa alikuwa ni Sayyidat Zainab. Masahaba wakaja, mfano huu ni nyumbani kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuoa Zainab, ikafungwa akdi, ndoa ikamalizika. Masahaba wakawangoja sasa, mbona hatuyapewa karamu? Kuonesha kitendo cha karamu chalikuwa kiko toka wakati wa Mtume. Wakawa huangaliana, kutatoka nini? Tutapoa kitu gani? Wakakata tamaa kwa hakuna kitu, wakainuka wakatoka. Wakati ule Sayyidatuna Umm Sulaim alikuwa amepata habari ya ile harusi, nimpeke kitu gani Mtume zawadi? Kulikuwa kuna tende kwenye kibakuli, kaitanganya na samli, kampa Anas, kamwambia nenda ukampekee Mtume, tena umwambie hiki kwa haki yako wewe Mtume ni kichache. Saidina Anas kaja nayo ile tende, watu wote wameweza kutoka, hakuna mtu nyumbani. Sasa Mtume kamwambia waangalie angalie basi, niwaite watu wangapi ya Rasulullah? Akamwambia utakao kuwapata tena katika wale waliotoka waite. Haikupita muda, Saidina Anas ambaye Rasulullah wamekuya wako mlangoni. Mtume akamwambia pitisha 10, pitisha 10. Wakaingia watu 10. Mtume kawekea kile kibakuli cha tende, wakala wakala wakatoka. Mtume kwamba Saidina Anas pitisha 10 wengine. Wakapitishwa 10 wengine, wakala wakala, kibakuli ni kile kile, wakatoka. Wahakadha, wakatiwa 10 10 10 10 10 10 mpaka wakamalizika, na tende bado iko pale pale. Watu wakamuuliza Saidina Anas, mlipangwa namna gani? Akawaeleza. Na mwalikuwa wangapi? Saidina Anas akamwambia watu walikuwa watu 300, na leo tungalikuwa 3,000 tungalikula tende ile. Ushahidi si maana na hapa ziletwe vijunguu zitashuka zingine mbinguni. La, hatuko hapo. Hayo ni karama ya Mola kumkirimu mtumi wake, ikiwa ni miujiza kumuonesha mtumi wake. Tukitakacho ni kwamba ni sunna, iko sunna ya watu kupoa kitu. Na wenyewe masahaba walikuwa wakisema Kunna la nakhruju min majlisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ala dhawaqi. Sisi tulikuwa hatuondoki kwa mtume, tuchenda kwa mtume tulikuwa hatuondoki mpaka tupoe kitu cha kuonja. Tunene kisasa hapo ni parmendi au, lakini walikuwa hawaji kwa mtume ila wakitoka walikipewa kitu kula. Na ndio ada yetu tuionayo, mgeni akiingia nyumbani hupoa chochote. Karam ni kumkirimu ule alokufanyia jambo lako, na jambo hili lina umuhimu mkubwa, na kila mmoja alifahamu umuhimu wake katika sharia yetu na katika dini yetu na katika hata mila yetu, kwamba ni jambo aqallu ma yuqalu fi, kwa uchache ikiwa tutasema, na si uchache. Mtume atuambia mwenye kuruzukiwa mke mwema huyo amehifadhi nusu ya dini yake. Kwa ajili hiyo tukiarudisha haya masala katika matokeo ya jambo kama hili, ni kwamba sisi tumekuya kumfurahikia mtu ambaye kwamba amehifadhi nusu ya dini yake, na si yeye tu, pamoja na mkewe naye atakuwa amehifadhi nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri albaqi. Sasa ni afanye bidii kumuogopa Mwenyezi Mungu, na hapa ndipo mahala pana swaha ya kunasihiwa bwana harusi. Lakini tulinena hatuko katika kutaka kumpa nasaha bwana harusi, hilo twajua kitambo, yeye mwenyewe kesha jiandalia kutekeleza kitu ambacho kwamba kisharia ni yeye kama zauju na mkewe kama zauju ya ule ule, wote hawa ni zauju. Mume ni zauju na mke ni zauju. Zauju ni Kiswahili chetu hakitekelezi, ni mbegu, lakini si mbegu. Zauju ni kama wendapo kununua ziatu jauzi. Naam, barakallahu fik. Zauji ni jauzi, utanunua jauzi mbili. Ununuapo ziatu utanunua jauzi mbili. Kile kimoja cha kulia chaitwa zauju na hiki chaitwa zauju. Mume ni zauju na mke ni zauju. Lakini sisi twajua katika lugha kuna zaujun na zaujatun. Ile ni kiasi kichache cha kuweza kufahamu. Tutamkapo zaujatun ni ule wa kike, ni kama kunena jauzi ya kushoto, na tukinena zauju ni kiasi cha kupambanua kwamba ni ule mume, lakini wote ni zauju. Na masala ni mafupi sana kufahamu kitu kama hiko. Mola alipomtukua Nabii Allah Adam akamtia peponi yeye na mkewe, aliwaambia uskun, haya tulia, anta, wewe Adam, anta wazaujuka. Haikumwambia wazaujatuka, sababu wote ni kitu kimoja. Zauju ni Adam, zauju ni Hawa, zauju ni Hawa, zauju ni Adam. Ya ayuha rasulu qul li azwajika, haikuja qul li zaujatika. Kwa ajili hiyo ni kupoa mafhumi sisi kwamba zauju ni mume, zauju ni mke, zauju ni mke, zauju ni mume, wote ni zauju, kwa sababu mume tangamana, muko katika tangamano, hamuko katika kitu. Hata kama kilugha kuna kupambanua baina mume na mke, lakini katika tangamano lenu nyinyi kila mmoja ana masuhulia yake, ana upande wake, ana janibu yake. Na Mola alipomwambia Nabii Allah Adam, tulia, tulia, uskun, tulia, Anta wa zaujuka, wewe na mume wako tuliani. Kwa ajili hiyo nyumba ya zauju ni nyumba ya utulivu. Lakini cha mwisho, uko utulivu hono, mke amesoma amepata na madigrii, uko ofisini saa 1 asubuhi mpaka saa 11, na mume ni hali hiyo hiyo. Wapambanapo ni usiku, kila mmoja kachoka. Sukuni hiyo iko wapi? Na ina tamaa kweli ya kurudi? Lau utamwambia mkeo, mimi bwana sitaki haya mambo ya kazi bwana, kaa nyumbani utulie na mimi nikia tutulie. Akiwa akupenda atakwambia utanipa zile 150,000 nizipatazo kila mwezi. Mke kazini, mume kazini, kijana kimezaliwa, atapewa nani? Zamani kulikuwa kuna majumba yakiitwa majumbe, jumbe. Sisi tumeishi katika majumbe, jumbe, na mpaka leo hapa hapa Mombasa sipiti na gari ila naiona jumbe, majengo. Nafikiri ikiwa ilikuwa sikukosea, si ya makuti, ni ya bamba, lakini mpaka hiyo bamba likaliko rangi ya kijani. Nyumba ile si mimi, si Sharif Ali bin Qasim, si Tahir, si Hassan, si tulikuwa tuna vijana karibu 10 tukiishi hapo, mbali wa kike. Zamani ilikuwa wewe ukizaa hata kama umeshughulika, vijana walikikaa katika majumbe, jumbe, jumbe. Wakati nikinena mimi wa a'udhu billahi min kalimati ana, ndio naja kwa As-Sayyid Abdul Samad. Mimi mamangu baada ya kufa mzee wangu mwenye Badawi aliolewa na Sharif Tayyib bin Muhammad Basakut mpaka kuhatimishana. Sharif Tayyib huyu ni ule alomzaa Sharif Abdallah. Sharif Abdallah ni ule alomzaa Sharif Nasir. Sharif Nasir ni ule alomzaa Abdul Samad huyu. Kwa ajili hiyo sisi tumetangamana tangamano kabla ndugu yangu hata hajazaliwa. Wakati Sharif Abdallah afanya kazi Kilindini kwa baskili, mimi namgoja akirudi nampokea baskili kule Majengo, na ilikuwa Majengo mzima ile ni aila ya Basakut, si nyumba moja, si nyumba mbili, si nyumba tatu, si nyumba nne. Hao uliowasikia kina Sharif Saidi walikuwa wameoa ni hoko hoko, kina Sharif Alwi walioa ni hoko. Kulikuwa nyumba zifuatene zote zikawa kupatikana utulivu. Tupende tuize, tumefanyishwa namna utulivu umekuwa ni maadumi kwa wakati wa sasa. Tupende tuize, hizo jumbe kupatikana sasa labda ni moja, ni mbili, tatu. Kila mmoja yuko kazini, kijana amewatiwa yaya. Yaya ule ni ule amfanye kijana akilia mbele ya mamake, akimaliza amwambia mamake, mbaya wewe. Kweli ilikuweko kijana kuweza kumwambia mamake mbaya wewe, kijana chakulia, sio mtu mzima. Hayo ya mtu mzima ni mengine, mbaya wewe, sababu ule yaya haisi mila yetu uliompa ule kijana kumlelea, haisi tabia zetu. Atalia kijana mbele ya yaya, pengine amtiene kikofi, amwambie nyamaza, mbaya wewe. Shali ameze kulirithi lile.
Sura twendao yataka tutanabahi sana kuona tutaweza kutadaraki namna ya kuirejeza hii sukun. Uskun, tulia. Kutulia ni wewe na mkeo saa zote. Kutulia ni kijana uwe naye miaka 7 haendi popote. Laibu waladaka 7. Mtume atuambia cheza na mtoto wako miaka 7. Leo tukaeni tukijua mipangilio iliyokwisha kupangwa. Kijana kuanzia miaka 4 humpati tena wewe. Kijana serikali akwambia huu ni mwana wa serikali. Mipangilio imezie kupangwa. Kuanzia miaka 4 kijana hakuna hili wala hili, si wako tena. Maneno ni mengi na sina swaha ya bwana harusi, lakini ni kurudi pale pale kuwapa pongezi kijana changu Abubakar na ndugu yangu Sayyid Abdul Samad kwa kufaulu kwema na kupasi vizuri, kuweza kuwaweka vijana wa kike na wa kiume wakatangamanishwa mpaka mukatuita sisi kutushuhudiza kwamba hii kazi tumeifanya. Mola atawabariki na ajalie hii harusi iwe ni harusi njema na tangamano zuri na kupatikana lile alotuambia Mola, wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Tafutani sasa alichoandikia Mwenyezi Mungu. Hiko tukipata wapi? Si hapa, ni katika hilo hilo Tanga ambalo kwamba mtaka kuliteka na kulikata. Sasa mwende safari, tutaka Mola awafikie insha Allah Taala, kipatikane kile wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Kwa ufupi, tafuteni kile cha kuwafanyisha nafsi zenu zitulie. Tafuteni mupate dhuria wema insha Allah Taala, na mupate baraka katika hii ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.